Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Kiliba, tariki 27 mwezi wa 10 mwaka 2022. Maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu amezaliwa Pakiliba tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 990, 1990. Majina. Marehemu alikuwa akiitwa kwa majina yafuatayo: David Mambo Munyaga Zebra One wa ukoo ya Washimwenda. Wazazi. Baba yake alikuwa akiitwa kwa majina yafuatayo: Munyaga Uyalika Ponsier wa ukoo ya Washimwenda Warega, naye ni marehemu sasa. Mama yake anaitwa kwa jina la fuatayo: Lundimu Byakubusho Brigitte wa ukoo ya Bashimwenda, yeye yuwai. Masomo. Shule la msingi. Marehemu amesoma kwenye shule la Complexe Scolaire de la Sucrerie de Kiliba, akapata sertifika yake ya shule la msingi. Shule la kisekondari. Tangu somo la kwanza mpaka somo la nne, marehemu amesoma kwenye shule la Institut de la Sucrerie de Kiliba, kisha akaenda kusoma kwenye Institut Kitundu, na hapo pa Uvira akapata cheti chake cha diplome d'etat option ya chimie biologie. Formation professionnelle. Marehemu alipata ujuzi katika mambo zifuatayo: uhariri, journalisme kwenye Radio Maendeleo Bukavu, Radio Messager du Peuple Uvira, Internews, Fondation Hirondelle, RFI, Benevolencia, VOA, La Voix de l'Amérique. Uteteaji wa haki ya binadamu amefundishwa na MONUSCO, Bureau Conjoint des Nations Unies pour les droits humains, Arc d'Alliance, Internews. Maisha ya kiroho. Marehemu alipokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika kanisa la Centre Evangelique Le Paraclet na akabatizwa hapo katika mwaka wa 2017 Pakiliba. Ndoa. Marehemu ameoa mke mmoja, naye jina lake Sakina Nona wa ukoo ya Bahamba. Wamezaa watoto 11, wanaume 6 na wanawake ama mabinti 5. Kazi. Marehemu alitumika kazi zifuatavyo. Katika mwaka wa 2003 hadi 2008 alitumika uhariri kwenye Radio Mitumba. Katika mwaka wa 2007 hadi 2010 alikuwa presida wa Radio Club Maendeleo pa Bukavu Kiliba. Katika mwaka wa 2009 hadi 2022 alikuwa mkurugenzi kwenye Radio Ondes FM Pakiliba. Katika mwaka wa 2017 hadi 2022 alikuwa coordinateur kwenye ONG Espoir d'Horizon. Alikuwa akitetea haki za binadamu. Katika mwaka wa 2014 hadi 2015 alikuwa mwalimu kwenye shule la kisekondari la elimu bora. Magonjwa. Marehemu aligonjwa muda mfupi sana, na yalikuwa magonjwa ya kujitokeza ghafla, yanapunguka, yanaisha. Lakini sisi jamaa, alianza kugonjwa, ilikuwa siku ya posho, ikaanza kama malaria, kisha kidogo ikaleta mambo ambayo sisi hatukujua ni mambo gani. Akasema nasikia roho inakauka, anasikia mambo haiendeki. Ni kusema marehemu amekufa tu na magonjwa ya ghafla.
Kifo. Kisha kubebwa hospitalini, marehemu akafariki. Ilikuwa saa 1 ya usiku hapo kwenye hospitali ya Sikreri, siku ya Mungu. Shukurani. Kwa jumla marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 32. Ndugu jamaa, marafiki, wahariri wa redio zote na kanisa, tunamtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.